Kufuatia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama nchini na ambavyo vingi vinahusishwa na bodaboda, sekta ya bodaboda mjini Thika na vyombo vya usalama vya kaunti ndogo hiyo vimeapa kushirikiana kuondoa wahusika wabaya katika sekta ya bodaboda. Akizungumza wakati wa mkutano wa mashauriano kati ya polisi na wanachama wa sekta ya bodaboda katika kaunti ndogo ya Thika, kamanda wa polisi Daniel Kinyua alisema visa vingi vinavyoripotiwa kwa polisi mjini Thika vinahusishwa zaidi na bodaboda ambazo wahalifu huzitumia kutoroka kutoka kwa matukio ya uhalifu. Haya yanajiri siku moja baada ya serikali kutangaza vita vikali dhidi ya magenge ya wezi na uhalifu mwingine wa kikatili jijini Nairobi. Dolly Mwirigi Mbuvi na taarifa hiyo.
Visa vya ukosefu usalama nchini hasa jijini Nairobi na viunga vyake vimeongezeka katika miezi ya hivi majuzi. Ripoti zinasema kikundi kidogo cha wahalifu wakiwa na visu na silaha nyingine nyepesi wanawatia ugaidi wakazi wa jiji pamoja na maeneo mengine ya mijini. Visa vya ukosefu usalama vimehusishwa zaidi na waendeshaji bodaboda. Mjini Thika, sekta ya bodaboda na vyombo vya usalama vya kaunti hiyo vimeapa kushirikiana ili kuondoa wahusika wabaya katika sekta ya bodaboda. Kamanda wa polisi Thika Daniel Kinyua alisema hivi majuzi visa vingi vya wizi vilivyoripotiwa kwa polisi mjini Thika na hasa unyakuzi wa simu za rununu na kompyuta ndogo vinahusishwa zaidi na bodaboda ambazo wahalifu hutumia kutoroka kutoka kwa matukio ya uhalifu.
Tumeongea ya kwamba tutasaidiana pamoja wale watu ambao wanafanya uhalifu moso ile mahali wanafanyia kazi, watatusaidia kupata hao watu ili tuweze kuwapeleka kotini waadhibiwe kisheria. Tumeweza kupeleka wengi kotini.
Lakini licha ya polisi kufanya kila wawezalo kuwakamata na kuwafikisha mahakamani washukiwa, mpelelezi huyo alisema wengi wa walalamikaji ambao wengi wao ni wanafunzi wa vyuo vikuu wanashawishiwa kuondoa kesi hizo mahakamani baada ya kulipwa fidia.
Watu wengi wale tunakamata unapata ni wale victims, mostly wanakuanga ni wanafunzi wa university ama college zile zingine ziko hapa. Huyu mwanafunzi kama ameibiwa kitu kama simu ama laptop na ameona tumekamata mhalifu tumempeleka kotini, yeye chenye anafikiria tu ni vile atapata simu yake. Kwa hivyo unastukia tu kesi mingi zile mmekamata watu mmepeleka kotini, hao watu wameenda wakaachiliwa. Ni sababu gani? Hawa wenye victims wenye walinyang'anywa vitu zao wanaenda kotini, alafu wanasema kesi zao siondolewe.
Kwa upande wao wahudumu wa bodaboda wa Thika walisema sekta hiyo imejitolea kufanya kazi kwa ushirikiano na vyombo vya usalama katika masuala ya usalama kama jukumu la pamoja.
Tukubali bodaboda yoyote kubeba bila the QR code, ile namba yetu ya sacco ama kujoin sacco yoyote. Na sisi kama wanabodaboda tunauliza Wakenya wetu wa kawaida, pikipiki yoyote sio bodaboda. Bodaboda ni yenye iko kwa stage, na ukienda kubebwa angalia kama iko na code, kama haina wachana nayo.
Katika juhudi za kurahisisha ufuatiliaji wa wahalifu wanaotumia pikipiki kutoroka, sekta ya bodaboda ya Thika imechukua hatua ya ujasiri ya kuweka nambari za QR kwenye pikipiki zao na kuongeza kuwa wataendelea kushirikiana na polisi katika kukabiliana na wahalifu hao.
Haswa hapa Thika tumekuwa na ushirikiano mzuri kuanzia Administration Department na National Police Service Department. Tumeshirikiana kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha biashara ya hapa Thika na wakaaji wa hapa Thika wamepata usalama wao. Ningeweza kuambia wale ambao wanatumia hizi codes kuzifake, tuko nyuma yenyu, tutawakamata, na tukiwakamata tutapelekana mpaka mfungwe, kwa sababu hatutaruhusu biashara ya wale watu wanafanya wanajitafutia riziki iharibiwe na wachache. Na pia wale ambao wana fake hizi codes, wewe tukipata wewe unafanya kazi ya printing, tukikupata umeunda code pasipo ruhusa yetu, tutahakikisha umefungwa pia, ili tuweze kusafisha biashara ya boda.
Siku ya Jumatatu, serikali ilitoa onyo kali kwa majambazi wahalifu jijini Nairobi ambao wamekuwa wakipora wenyeji kwamba watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
And we want to warn those who think they can plan to hurt our country. We will go for them before they come to us. We will go for them before they come to us.
Wakazi wametahadharishwa maeneo ya Kenya National Archives, Globe Cinema Roundabout, Ronald Ngala Street, River Road, Haile Selassie, Muthurwa Market, Uhuru Highway, Kirinyaga Road, Ambassador na Nyamakima ambayo si salama. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.